Hello my good people, mambo vipi? Kama ambavyo nilisema, tulitoka kuwatolea uchafu, tumewatandikia vizuri, tumewamwagia jivu humo ndani, tumewawekea maji vyombo 6, tumeweka maji ya vitamini na wanaendelea vizuri. Muda si mrefu, kaangalie jikoni pale. Kaangalie jikoni pale. Umeipua? Umekakamia? Okay. Good job. Sasa tunachoenda sasa kufanya ni kuwawekea chakula. Tumewawekea maji, tumewawekea jivu, wamekimbilia kwenye majivu. Unaona wako busy na majivu. Ehe, majivu yanaongeza calcium, majivu yanaondoa wadudu wa ngozi, watambaao kama utitiri, viroboto, chawa, inawasaidia kutibu ngozi, wadudu wanaoshambulia ngozi, sawa? Niliongea mengi kuhusu majivu. So wewe nenda pale, scroll down down pale, utakutana na hilo somo la majivu. Basi na wewe tumia. Ukiweza kutumia mkaa, changanya kwenye chakula chako. Kwa wale kuku ambao tayari wamefikia umri wa kuchanganyiwa chakula, wachanganyie na ule unga wa mkaa ule kwenye chakula chako. Walishe, inatibu coccidiosis, typhoid, magonjwa mengi. Yaani magonjwa mengi. Sawa ndugu yangu? Fanya hivyo. Utakuja kuniambia hata kama walikuwa wanaharisha, utaona wanatoa kinyesi kikavu alafu cheusi kwa sababu amekula nini? Mkaa. Lakini inaondoa ule uharisho wa ovyo ovyo ule ambao umekuja kuja tu hauna mbele wala nyuma. Unaondoa ondoa ule. Weka kwanza chakula pembeni, hatuwawekei kwanza, rudisha kwenye mfuko. Wacha wacheze kwanza na hilo jivu, alafu tutawekea chakula toka walivyokula jana jioni. Na saa hizi ni saa 6 kasoro. Hatujawapa chakula. Tulisema hatutawapa chakula. Watakunywa maji tu mpaka tumewatandikia sehemu nyingine safi. Hata wakidondosha chakula hapa waokote, ni salama sana. Sawa? Ndio hivi tumeshamaliza kazi yetu. Wewe tu sasa. Ukitaka tuunge mkono, ukitaka pita hivi. Sawa, tuna zero death mpaka sasa. Hapa sasa haya maji kwa kuwa tumechanganya maji haya tumewatandikia humu, tumeweka pumba akiwemo humu ndani, vumbi la pumba hii, wanaweza wakaanza kukoroma. Ndio maana tumewawekea viridi tone moja moja kwa kila chombo hapa. Tone moja moja tu tone. Ukiweka kwenye ndoo 20 basi unaweka nusu kwa kizibo kale. Unawawekea hapo wanakunywa. Inawakinga mafua. Isizidi jamani, sawa? Isizidi. Zingatia hiki kipimo nilichosema. Viridi inaweza kusaidia kukinga mafua. Hizo ndio hizo nyepesi nyepesi hizo za chini ya carpet, sawa? Za chini ya carpet, lakini usiweke kipimo kikazidi. Kikizidi mimi simo. Kikizidi kipimo mimi simo, sawa? Kikizidi kipimo mimi simo. Nimekwambia nusu kizibo kile, weka maji ya lita 20, wapatie. Yaani wapate tu kale kaladha, mafua yanakimbia, hayawezi kuwashambulia, sawa? Leo nimekupa siri hiyo. Ukitaka chukua, ukitaka acha. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye channel yetu. Tunajifunza mambo ya ufugaji. Tumeanza zamani sana, hatujaanza leo. Kila unachokiona hapa tunakifanya, tuna experience nacho. Sawa? Kwa hiyo wewe karibu, kutaka kujiunga na group, wasiliana nasi. Kila kitu kinaendelea vizuri. Hapa ni bam bam, bandika bandua, sawa? Na hapa tuna broiler na Sasso. Wako 208. Sasso 204 na 104 na broiler 104. Kila timu waliniongezea vifaranga vinne vinne. Kwa sababu niliagiza box 2, so walijua hizi box 2 zinaenda kwa mtu mmoja, wakaamua kuweka vinne vinne wakabalance. So hapa wako 208. Tunaendelea. Sasa hapa tunataka tuwawekee chakula. Tunaona wametingwa tingwa na majivu. Wametingwa tingwa na haya majivu, ndio maana hatutaki kushughulika nao. Lakini sisi kazi yetu ni kuwawekea chakula kwa sababu wajana toka jana tunawawekea chakula. Dada kuja. Tunawawekea chakula, watakaotaka kuendelea na jivu waendelee, watakaotaka kula wale. Mwaga chakula hapa dada. Nipe sinia la mezani. La mezani. Pole. Tayari. Haya, kuna mimbazi kule. Izungushie zungushie ili tuweze kumwagilia. Huku kwenye miogo huku, kwenye miogo huku. Mingine utakuta tumeshazungushia, nyingine hatujazungushia. Zungushia yale ambayo hatujazungushia vizuri.
Kusudi tuweze kumwagilia. Unaona eh? Mambo ndo kama hivi. Sasa tunawawekea chakula. Dada weka chakula, anza kule katikati. Haya, mbilinge hiyo washaona chakula. Unawaona eh? Washaona chakula na hawajui kurukia juu. Sasa watajifunza kurukia. Maana wamezoea kuwekewa mabeseni chini. Umeona mchezo? Weka kipimo sawa bwana, usianze kubadilisha badilisha vipimo. Unaona mambo hayo? Hao wanakuja hao. Unaona eh? Hao wanakuja hao. Unaona eh? Katikati weka katikati. Haya. Wale kule wamelala wanajidai hawajaona. Wakishaona watakimbilia tu kama walivyojaa hapa. Mimi ndo napenda hivi, kila mmoja anakula hapa. Yaani kila mmoja anakula. Wakitoka hapa intake ya pili wanamalizia kula na chakula kinabaki. Wakishabaki na waachia maji, natoa mabeseni yangu na chakula changu na kifunika pembeni, wanaendelea na maji mpaka jioni. Wakishafika wiki mbili. Kwa hiyo tunamalizia wiki hapa. Mpaka Jumatatu watakuwa wamefunga wiki mbili. So unaona eh? Mambo ndo kama hivi jamani, mmeona eh? Kama umependa basi tupongeze. Kama hujapenda basi pita kimya kimya. Habari ndio hiyo. Kunyamaza pia ni uungwana. Biblia inasema ni heri kunyamaza, sio? Ukiona hujapendezwa wewe nyamaza tu, pita kimya kimya, sawa? Halo, halo. Mambo ndo kama haya. Tunafurahia sana ufugaji, tunafurahia ushindi kwa sababu hatuna vifo, sawa? Muona mambo haya? Wote wanakula hapa. Yaani wengi wanakula kwa wakati mmoja. That's why napenda. Oh, wananyea mavi sijui nini. Wanye si mavi yao na chakula cha kwao. Mali kwa mali, ni mnyororo wa thamani, wala haina shida. Sawa? Sawa bandugu. Bandugu sawa. Bandugu mpopoa. Tumemaliza. Mambo ndo kama haya. Nafikiri mmeona. Mmeona mambo yameshaisha. Yaani hapa ndo tushamaliza kazi. Saa hizi bidada njoo. Saa hizi ni muda wa kujipongeza. Bidada, kuja mara moja mwanangu. Maana na kajasho kametutoka. Kajasho kembamba kametutoka. Sio mchezo mchezo. Nitolee soda hapa. Self service, si ndio? Anayetaka Mirinda sawa. Jaza macho kwanza amalize kinani chake tu sawa. Anayetaka Pepsi sawa. Kila mtu anachotaka atachukua sawa. Sawa tu. Ha, wewe utakuwa ulimaliza zote tatu. My God. Ah, glad you are killing me oh. Woo, no. No, anayetaka Pepsi, Mirinda, 7 Up sawa. You fresh no. You fresh nimekataa. Nimekataa. Sawa. Nimekataa. Jamani nawapenda sana, muwe na siku njema. Love you so much. Madam Rose hapa Kadala TV. Ciao.